Mkutano kati ya wahudumu wa afya na kamati ya leba katika bunge la Mombasa unatazamiwa kuzaa matunda baada ya pande zote kukubaliana kuhusu swala la mishahara ya miezi 3 kati ya miezi 5. Wahudumu hao wamesema kuanzia kesho wanatarajiwa kurudi kazini wakati swala la malipo likiangaziwa.
Kwa majina ni Franklin Makanga, katibu muungano wa matabibu Mombasa, na tuko hapa kuweza kuwajulisha wanachama wetu na wananchi wa Mombasa ya kwamba tumekuwa na prosecution of our petition ambayo tulikuwa tumewakilisha kwa bunge la Mombasa, na tumekuwa na mazungumzo marefu, tumeongea kwa mapana na kuna maafikiano ambayo kwa sasa tumeweza kukubaliana ambayo yametupa mwelekeo ya vile masuala haya yatashughulikiwa. Kwa sasa tumekubaliana kwamba kufikia kesho watakuwa wamelipa miezi 3 kati ya ile mitano ya statutory deductions na pia mwezi wa saba, kwa sababu kufikia sasa wamepewa hiyo disbursement ya mwezi wa saba financial year kutoka Treasury. Kwa hivyo kwa sababu hiyo huduma za afya kuanzia kesho zitarudi back to normal, na tunaamini kwamba kwa kipindi cha majuma 3 yale mengine ambayo yamesalia yataweza kushughulikiwa kikamilifu ili huduma ziweze kuendelea kupeanwa kwa wananchi bila any further disruption. Kwa hivyo wananchi wetu tunasema sasa kuanzia kesho muweze kufika kwa mahospitali, mtapata huduma. Kwa wanachama wetu pia, popote mlipo mwanze kujitayarisha kurudi kazini, na tunaamini kwamba masuala haya kama viongozi tutaendelea kuyafuatilia mpaka tupate jawabu ambayo itaweza kuwasaidia wanachama wetu.
The salaries, they've agreed they will pay the month of July, and in 3 weeks' time they'll pay August as we move on. And a committee of the Committee of Labor and Social Welfare and that of Health and Finance have also agreed to follow up the issues as they are so that the employer does not infringe on our rights further. And we will also be following it up with the County Assembly leadership on these issues so that we are able to protect the interest of our members. And as a consequence of the engagement we've had today, we've agreed that our members, since we were on a salary parade and with the commitment that is before us, we've agreed that we resume our duties as from tomorrow. And we shall be, whoever faces challenges, especially with the withholding of salaries at the banks, should report back to us so that we raise these issues with the county assembly leadership and the county government of Mombasa, because that's the assurance we got that gave us a go-ahead to be able to proceed and instruct our members to report back to work. Because what we had is a salary parade, and the engagements have been able to bear the fruits, the little fruits that we are reporting today. And we call upon the county government still of Mombasa through His Excellency Governor Joe, please try your best in the remaining period of time as a governor of Mombasa County to address the personnel emoluments issues that have always informed our going out of our places of work, because we feel that you have a duty, you have a responsibility, and the capacity to address the issues of